Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Simba! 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 Ubaya! Ubaya! Hii tunavuka kweli. Nawashukuru sana wana magari mapya hapa Azimio kwa kutupokea sisi kina mama wa Simba. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana siku ya leo, siku adhimu, siku muhimu sana katika mustakabali wa soka yetu ya nchini Tanzania. Ndugu zangu wana Simba, popote mlipo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania na duniani kote kwa ujumla, leo ni siku kubwa sana. Leo ni siku kubwa sana kwa Simba yetu kuelekea kesho tarehe 9 mwezi wa 4 2025 kwenye mechi yetu kubwa ya robo fainali ya shirikisho barani Afrika. Vile vile ni siku kubwa katika historia ya mpira wa nchi yetu. Sisi kama Simba Sports Club tumekuwa ni timu pekee kwa miaka 6 mfululizo, misimu 6 tumekuwa na consistency ya kufika katika robo finali. Ni timu pekee ambayo kwa sasa tunaiwakilisha na kuipeperusha vema bendera ya nchi yetu. Kama mnavyofahamu, kiongozi wetu, jemedari wetu, mama yetu kipenzi, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, akiwa kama ni mwanamichezo namba 1, amekuwa akisapoti michezo katika nchi yetu. Hivyo basi na sisi kina mama, kina dada, wadogo zetu wa kike kote nchini Tanzania, tunawaomba kesho tukaujaze uwanja wa Mkapa ili tuweze kuwapa nguvu wapambanaji wetu, wachezaji wetu waweze kupata moral ya kuweza kutupa ushindi na kutuwezesha kuvuka kutoka robo fainali kuelekea nusu fainali. Naomba sana wana Simba, kama ilivyo kauli mbiu yetu ya Simba nguvu moja, basi nawaomba tukaionyeshe Simba nguvu moja kwa vitendo na sio kwa maneno. Ndugu zangu wana Simba, mechi hii ni ya kihistoria. Nawaomba wote twende tukatengeneze historia hii kwa pamoja. Hakuna mwanasimba yoyote ambaye anatakiwa kubaki nyumbani. Wanasimba wote twendeni tukaujaze uwanja wa Benjamin Mkapa, huku tukiwashangilia wachezaji wetu kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 bila kujali tunashambuliwa ama tunashambulia. Tutakapowashangilia wachezaji wetu kwa moyo mmoja toka dakika ya kwanza mpaka kipenga kinapomalizika, wachezaji watakuwa na deni, wataona kweli wanachama na wapenzi wa Simba wamejitoa, na sisi tunatakiwa tuwalipie majasho yao na muda wao na kila kitu chao. Kama mnavyofahamu, wanasimba wengi wametoka nje ya mikoa ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tunawaomba wote, kama wenzetu waliotoka mikoani wameweza kuja kusupport wachezaji wetu, kwa nini sisi wana Dar es Salaam tushindwe? Kwa hiyo kesho tunawaomba wote tujitokeze, tukaujaze uwanja, tukatoe jasho letu kwa ajili ya wachezaji wetu. Namalizia kwa kusema Hii tunavuka. Simba nguvu moja.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.